Nilivyokuambia leo nakufundisha tiba ya kumjua mchawi, sawa? Hii ndio inaitwa mboponayo, sawa? Nini mboponayo? Mboponayo hii sawa? Mboponayo hii unafanya hivi, unainyanyua hivi, alafu unaizungusha hivi, sawa? Inapoelekea ndo mchawi anapokuja. Karibu.
Mganga, mimi nimekuja nina shida.
Ndio.
Shida nyumbani kwangu mganga.
Ndio.
Nyumbani kwangu paka si paka, panya si panya, hakulaliki.
Toba.
Sasa atakuwa mdudu gani?
Sijajua, maana hata huyu mwanangu muda wote alali. Ukifinya jicho tu kumekucha.
Pole sana. Yaani nikikutazama hapo na kuona kabisa una matatizo hapo, ila kwa kuwa umefika kwa Ibunuwasi
Sawa, na ndio maana nimezisikia sifa zako. Na lile bango ulivyoliona pale, nikasema ngoja niende.
kabisa kabisa, yaani hapa ndo mwisho wa matatizo, sawa? Yaani tatizo lako litaenda kupona kama kawaida. Unaanza kulipa pesa hapo, alafu tiba inafuata.
Mganga, pesa kwangu sio tatizo.
Ndiyo.
Yaani kianzio tu, endapo nikafanikiwa utapata zaidi ya hiyo.
Sasa tatizo lako linaenda kupona, sawa?
Sasa mganga, mimi naomba hii tiba ikafanyikie kule nyumbani kwangu.
Ndiyo.
Na pia uniangalizie pale nyumbani kwangu vituko vile watu au vituko vya aina gani?
Usijali, hii tiba tunaianzia hapa hapa. Yaani uko nyumbani kwako tunaenda kumaliza tu, sawa?
Kwa hiyo inawezekana wewe kuangalia
Leta mkono wako wowote ule.
wa kushoto wa kulia.
Unuksi ulete huo. Ha! Toba, toba, toba. Niliyoyaona hapo. Hey, mazito. Yaani nikikwambia hapo unaweza ukafa. Yaani nimetizama hapo wanayekuangia majirani zako.
Nilijua tu mganga, nilijua ili. Kwa sababu kuna jirani yangu yule mmoja asubuhi tu yeye lazima aje kupaa moto. Nimekuja kukusalimia, kumbe naita ucha yake. Mimi nilijua mganga, nakwambia.
Basi tena ndo huyo huyo ndo niliyomuona mimi hapo. Tena wako hao watatu hao, ila kwa kuwa wamefika hapa kwa Ibunuwasi, yani matatizo yote tunayamaliza. Tutaenda kuwafundisha kazi inafanyikaje, sawa?
Na mimi nakuaminia mganga.
Kwa hiyo sisi hii tiba tutakuja kuifanyia hapo hapo kwako.
Sasa wewe nyumbani kwangu unapajua?
Napajua mganga apotei.
Umepajuaje?
Mganga nitatumia tu ujanja wangu nitafika.
Mimi nakuamini wewe mganga.
Sawa, mnenda.
Yaani yule mimi nilimjua tu yule.
Wewe, hiyo tabia yako ya kudhulumu watu ukome, na huko unapoenda nataka urudi sasa hivi, na ukibisha nitakuonesha.
Mimi ndio Ibunuwasi, sishindwi na lolote na unitishi kwa chochote. Tena huo upumbavu wako usiniletee. Mimi nakwenda kufanya kazi na huwezi kunifanya chochote.
Ni hivi.
Twende.
Karibuni. Vipi? Mganga vipi? Sasa anakimbia nini? Vitu vyake viacha. Mbona anakimbia?
Mdogo wangu, hii kazi itakuja kutuua.
Kweli itakuja kutua. Kwani wamefanya nini?
Ha? Wewe hujui kilichotokea pale? Mimi napigwa mikwaju pale, mtu mzima naumbuka pale napigwa mikwaju, wewe unacheka.
Kwani
Yaani mimi nakufundisha kazi alafu unacheka. Hii kazi ndio mdogo wangu, hii kazi ya utapeli hii itakuja kutuua.
kweli itakuja.
Tutafute kazi maana
Mganga. Samahani kwa mnakimbia.
Karibu, karibu, karibu.
Nyumba yangu mzito.
Ah, acha wale watu sio wazuri.
Nisikilize mganga. Usitaki kunipata kichwani. Nimesikia kila kitu ulichokuwa nakiongea. Kumbe ni matapeli eh?
Eh?
Sasa hapa mlichoingia chuo kingine, nachotaka hela yangu, mizigo yenu hii hapa. Sasa nisikilize. Umezoea kuwatapeli hao hao. Hapa kwangu mimi umefunga breki ya mbele. Sasa mawili, kujifua hivi kujifua hivi, nipe hela yangu.
dada yangu, hizi zote riziki tu hizi tunatafuta. Sasa tunaanza kukaripiana huko nani hapo kudhalilishana vipi tafuta.
Ah, riziki eh?
Ndio sasa wewe
Sasa nisikilize. Kama hiyo riziki inatafutwa, mimi hapa kwangu mimi akili yangu ya moto inarudi, nataka hela yangu.
dada, hapa hizi tuleta kama masala, lakini nyumba yako mzito kweli. Mimi nimepigwa mikwaju huku mgongoni huku mwangalia huku mpaka nimevimba. Mikwaju huko nini? Mikwaju ni umenikunguta mgongoni huko nakwambia mpaka sasa hivi mgongo nyuli nyuli. Nikupe hela mimi. We.
Wewe usijitie uchizi, umenisikia? Usijitie uchizi. Unajua kama hela inatafutwa eh?
Hata mimi ndo naitafuta, ndio maana nimechezea mikwaju.
Wewe pumbavu utafuta kwangu mimi.
Tuondoke ndani tukamchukulia.
Leti wewe ndio umeongea point, nipeni hela yangu. Nyie vipi?
Unataka hela?
Nataka hela, kumbe nataka nini kwako?
Ah, ngoja tukakuchukulie. Ngoja tukakuchukulie.
Kachukua hela ulete hapa.
Mwanga we.
Nyo!
Yaani unakuja kutujaribu eh.
Ulijua hela tafuta kirahisi rahisi tu eh? Nyo, watu mlishinda kukaa kwenu mipalili kwa kaza kizembe zembe tu eh? Mnajua hela tu eh? Sasa mbona mmefunga mlango?
Wewe unataka tufanye?
Nikwambia wewe toa hela, umenisikia wewe?
Njoo chukue. Chukue.
Yaani nakwambia mimi hapa ninakuchukua defender zima linakuja hapa. Haki ya mama mzazi mchanga unalamba, utanijua. Utaona.
Hata kama siogopi.
Umejua hata kama sasa utanijua mimi mpumbavu.
Mwanamke hijabu kubwa alafu mwanga.
Kama wewe.
Huyo mwanga mkubwa we.
Da, leo hii mimi Ibunwasi wa kudhalilishwa vile tena, napigwa mikwaju hadharani. Aisee, ili swala sitolikalia kimya, lazima niende kwa baba. Lakini nikienda kwa baba, baba atanioji sana, ili itabidi tu niende, maana ndio utakuwa msaada wangu wa mwisho. Siwezi vumilia haya yaliyonitokea. Nimedhalilika sana mpaka hivi sasa wateja hawaji nyumbani kwangu kwa sababu ya ile tukio. Da, Ibunwasi, nimefeli wapi? Na nimeruhusu vipi hii issue ya kuaibika mtaani hapa? Baba yangu ni fundi mzuri tu, lakini nilikataa kujifundisha kwake. Leo hii nikienda kweli atakubali nifundishe baba? Lakini baba ni baba, hawezi nikataa mwanawe, na akinipokea nitakuwa makini sana kwenye kujifunza. Ngoja niende, nitajua huko huko nikishafika.
Nimefanya kama ulivyoniambia na nilivyomchunguza ana kitu chochote mweupe pe, na nilimkanya njiani akanifanya kunibishia. Alivyokuja huku nimemnyuka mikwaju, ye mwenye kakimbia na vitu vyake kaacha nje.
Kama nilivyokuambia, yule hana chochote. Nilivyoenda kumchunguza nikagundua hana chochote, mweupe pe.
Nimemtandika tena, nimemtandika vizuri, ye mwenye imekikilika kikilika mpaka limekimbia. Na akirudia tena tutaenda mimi na wewe tukajifaidi nyama yetu, maana alifanya na kelele sana kuingilia mambo ya watu.
Sawa, naona yule ananitia kimbelembele sana, na yule tukimshika hawezi kutuchomoka.
Nataka kuniambia kweli?
Basi tuseme haina shida. Haichi.
Baba, Kama nilivyokuambia kuwa juzi kuna jambo limenitokea. Kuna mteja alikuja kilingeni kwangu, alihitaji matibabu na tukahaidiana kuwa nitaenda kuimaliza tiba yangu nyumbani kwake. Lakini nilipofika nyumbani kwake, kabla sijaanza tiba, nataka tu kufunga uwanja ili nianze tiba, nikajikuta napigwa mikwaju mwilini, tena ya mgongo, mgongo wote yani huku unauma. Yaani sikuelewa ni nini kilichotokea pale. Nikajikuta tu nakimbia na mpaka nyumbani.
Mwanangu, katika hichi kijiji watu wote wanatambua ni mganga ni mimi baba yako. Wewe hujawahi kujifundisha uganga kwangu na hautaki kabisa jambo la uganga. Sasa unaniambia kuna mteja alikuja kwako mkakubaliana ukamtibie kwake. Umeenda kule umechapwa. Mwanangu, hebu niweke sawa, wewe uganga umejifundisha kwa nani?
Uganga mimi nimejifunza kwako baba. Ni kweli ulihitaji kunifundisha, lakini nilijiona nimejua. Nilivyoenda kufungua kilinge, nilikuwa napata wateja hivi. Wateja wengi sana walikuwa wanakuja kijiweni kwangu. Na nilikuwa napata hela. Na ndio maana kila muda ulikuwa ukiniomba hela mimi nakutumia kwa sababu ya kazi hiyo. Lakini kilichonitokea juzi ndio kilichonifanya mpaka hivi leo nifike hapa baba.
Huo ni utapeli. Kule sio kujifundisha uganga. Mimi nilikuwa nakutuma kanichumie mti fulani, kanichumie mti fulani. Kachume mpogopogo, kachume ngekitepo, lakini hujui mimi ukishauniletea majambo gani nayafanyia ili naweza kuwatibabia watu. Sasa wewe na njaa yako na utapeli huo ndio umekutana nayo kukutana nayo. Tambua kabisa mwanangu, mchawi kwenye jambo lake anakuwa hana masiara kabisa. Endapo akigundua tu unataka kumvurugia, lazima akuadhibu. Sasa mwanangu, wewe matatizo uliyoyatafuta hayo, hiyo njaa yako usisema nayo hiyo,
Baba, lakini nilikuwa nawatibia watu na hiyo hiyo mipogopogo na nilikuwa napona. Lakini nashangaa tu nilipofika katika ule mji, sijaanza tiba ya aina yoyote naanza kupigwa mikwaju. Nimeaibika sana baba. Yaani nimedharaulika mtaani. Yaani nje stoki muda wote niko ndani tu. Naitwa nikitoka nje naitwa mimi mganga tapeli, mganga tapeli. Yaani nashindwa hata babangu nifanye nini. Na pale ndio nilipokuwa napatia riziki.
ni lazima uitwe mganga tapeli kwa hicho ulichokifanya cha utapeli. Haiwezekani wewe ukaenda kumuongopea mtu, na ndio maana hata wewe mchawi akakuadhibu. Lakini ungekuwa umekuja kusoma kwangu, hayo yote asingetokea. Kama unahitaji kazi sasa hiyo ya uganga, inabidi uje kusoma kwangu. Hakuna kazi sio kwa na elimu. Kazi aina yoyote lazima usome. Lazima usomee.
Sawa baba, nimekuelewa. Na ndio maana nikaja hapa ili nijue nafanyeje, kwa sababu wamenidhalilisha kweli.
Basi sawa mwanangu, kwa kuwa umeamua kurudi kwangu kuja kusoma, mimi nitakufundisha kazi, na wewe aliyekuchapa wewe lazima tumuoneshe kazi ili ujue, ili ajue kama wewe umezaliwa. Si unanifikiria, si unanielewa mwanangu?
Baba, mimi nakuelewa sana. Yaani kwa hili nitakuja kujifunza hata kama saa 8 za usiku. Mimi nitakuja. Ni lazima nilipize kisasi kwa hiki. Haiwezekani mimi naibika mtaani nakimbia na yani nani napigwa mikwaju baba kama mtoto mdogo. Na babangu ni mtaalamu mkubwa hapa kijijini unafahamika.
Basi sawa mwanangu, na ndio maana mimi nikaitwa jina la Mbijika. Uwaga sinaga makubaliano nayo kabisa wachawi. Kwa kuwa kuonesha jambo hilo, lazima yeye tumwadhibu.
Sawa baba.
Na ndio maana mimi nikaitwa Mbijika, maana yake nipo mimi kama mimi, sina ushirikiano na wachawi. Na wachawi sio watu wazuri. Ukiwafurahia wachawi. Sasa mwanangu umechapwa, basi imeisha hiyo mwanangu.
Sawa baba.
Wetate sengwajika, mwemao sengwajika.
Afadhali nilipokuta wewe binti. Kwa nini umemfanya vile mwanangu?
Anachokifanya mwanao unamwona yuko sahihi? Mtaa mzima huu anajulikana kama yeye tapeli.
Alishawahi kukutapeli wewe?
Anapita kwenye njia zangu, anataka kamwekee dadangu kinga, ajue kama sisi ndo tunaonloga.
Ina maana wewe mtoto ushakuwa sasa hivi. Ushakuwa tayari. Unanionyesha kidole mimi wewe, pa kunionyesha mimi vidole wewe. Yaani unaongea huna wasiwasi kabisa na mimi. Unajua mimi nani eh? Sasa kama unajua na ushakuwa, endelea na tabia yako hiyo. Alafu utanitambua mimi nani.
Sio kumtandika tu, nitaendelea kumtandika. Sasa nisikilize. Mimi sikuogopi wewe wala wewe mwanao. Wewe wote unataka kufanya wewe fanya tu.
Sawa.
Tafikia wakati sasa wa kumshikisha adabu. Kumbe anajui kama mimi nani? Sawa.
Mdogo wangu, leo nimekutana na mzee Mbijika. Ibunuwasi kaenda kumshtakia baba yake kuwa tumemnyuka mikwaju. Kwa baba yake anatutafuta udi na uvumba.
Yeye mwenyewe ana nini wakati mwanae mweupe pe?
We, usiseme hivyo. Mzee Mbijika ndo mganga katika hiki kijiji. Leo sema ana nini? Hapa kilichobaki twende msituni tukatafute zana mpya.
Sawa, twende msituni tukatafute zana mpya.
Sawa.